Katika picha za CCTV, magenge ya uhalifu yanaonekana kuwa na ujasiri mkubwa, yamenaswa yakivamia mkahawa Munasa eneo la Bamburi Mombasa na kuwapora wateja mali zao. Mwendo wa saa 9 usiku, picha za CCTV zinaonyesha genge la takriban vijana 6 waliojihami kwa mapanga likiwashambulia wasimamizi wa mkahawa huo. Wateja nao walikuwa wakijaribu kuwatoroka wahalifu hao.
Kwa sababu ukitembea usiku unakuta tu ushazingirwa na group. Kama una kitu chako wapokonywa ama uliopiga kelele.
Magenge haya yanadaiwa kutoka maeneo ya Mtwapa na Bamburi na hayahusiana yale yaliyokuwa ya Wakali Kwanza, Wajukuu wa Bibi, Chafu, Watalia na Utajua Hujui.
Kuna kikundi cha Jita 64 Battalion na kuna kikundi cha Jita Wana na kuna kikundi cha Jita Wakali Kwanza. Hivi ni vikundi vitatu tofauti. Hivi vikundi hivi viko na viongozi wao, na hao viongozi wao lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba wanazidi kurekruti waizi wenzao kila kukicha.
Katika eneo la watalii la Shanzu, genge la watu watatu limenaswa na kamera za CCTV mwendo wa saa 2 usiku wakikatakata wateja kwa mapanga baada ya kuvamia mkahawa wa Loop Bar and Grill.
Hawa vijana walikuja hapa direct, walijifanya kama makastoma, wakauziwa kitu cha kwanza, ambapo hatukujua wamebeba silaha katika nguo zao. Walipomaliza kudaiwa, wakatoa zile mapanga, wakawa wanataka kukataa muuzaji, lakini ule kinga customer ndiye aliumia sana. Yeye ndiye alifanya kukatakatwa mapanga mpaka akaenda kulazwa hospitalini.
Ningeomba serikali iweze kuwatafuta waliko, iwatoe kama wako wapi wapi, kama wako sehemu hizi pia wajulikane wako wapi, wawekwe chini ya ulinzi.
Ni matukio ambayo yamewahofisha wafanyabiashara na wadau wa utalii. Hata hivyo, baadhi ya wahalifu wametiwa nguvuni na polisi na kufikishwa mahakamani. Boniface Msangi, K24, Kisauni, Mombasa.